Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, hakika ni jambo la heri na la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku nyingine mpya. Asante kwa wewe ambaye umechagua Wolves Sports Media kama chombo chako cha habari, na asante pia kama tayari usha subscribe channel hii, na ombi langu kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, kwanza kabisa naomba nijibu swali ambalo linaulizwa sana na baadhi ya wadau wa soka kuhusiana na mechi ya Simba pamoja na Young Africans. Bwana, ni kuwa Simba Sports Club pamoja na Young Africans zote zitacheza siku ya kesho, nikiwa na maana siku ya Ijumaa. Young Africans yeye atacheza majira ya saa 3 kamili za usiku, lakini Simba Sports Club yeye atacheza majira ya saa 5 kamili za usiku. Kwa kufikia hapo nafikiri nitakuwa nimelijibu swali hilo. Kwa hiyo sio kwamba Simba anacheza Jumamosi, hapana. Simba na Young Africans zote zinacheza siku moja, lakini muda ndio ukiwa tofauti, mmoja saa 3, mwingine saa 5 kamili za usiku. Sasa kuelekea katika michezo hii mikubwa miwili, Young Africans pamoja na Simba Sports Club, Young Africans wakiwa nchini Afrika ya Kusini na Simba Sports Club wakiwa nchini Misri, kuna taarifa njema kwa vilabu hivi vyote viwili, na hizi ni ahadi kutoka kwa mabosi wao wakubwa. Namzungumzia GSM kwa upande wa Young Africans pamoja na Mo Dewji kwa upande wa Simba Sports Club. Tuanze na nani? Tuanze na mnyama Simba. Bwana, kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly, bosi wa kikosi hicho bwana Mo Dewji ameweza kutoa ahadi kwa wachezaji na benchi la ufundi la klabu hiyo kuwapa Tanzania shilingi milioni 500 iwapo wakiweza kuiondosha klabu ya Al Ahly kwenye mashindano ya CAF Champions League 2023-2024. Kwa hiyo endapo Simba Sports Club watafanikiwa kuiondoa Al Ahly katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na kutinga katika hatua nusu fainali, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote watajiokotea Tanzania shilingi milioni 500 kutoka kwa bosi wao huyo. Lakini kwa upande wa Young Africans sasa, yeye mwekezaji GSM amepanda dau zaidi na kusema ya kuwa endapo Young Africans watafanikiwa kuwaondoa Mamelodi Sundowns katika hatua hiyo ya robo fainali na kutinga katika hatua ya nusu fainali, benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji wote watajiokotea kitita cha shilingi milioni 100 kutoka kwa bosi huyo, nikiwa na maana ya GSM. Bwana, hizo ni hali tukuelekea katika michezo hiyo mikubwa miwili ya hapo kesho. Ngoja tuone nani ambaye ataweza kuitimiza, Young Africans au Simba Sports Club. Hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa time hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nitumie nafasi tena kukukumbusha usisahau kusubscribe.